Mkuu wa Mkoa wa Simiyu David Kafulila amezindua utoaji wa chanjo ya UVIKO 19 mkoani hapa, uzinduzi ambao umefanyika kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi. Mkuu wa mkoa amewaeleza wananchi kuwa chanjo hiyo ni salama na ni muhimu kwa afya zao na kuwataka wataalamu wa afya kuyapa kipaumbele makundi yaliyotajwa.
Mimi ni mkuu wenu wa mkoa nikiwa na akili zangu timamu na uelewa wa kutosha, na ninawahakikishieni kwamba chanjo hii ni salama. Hakuna mtu ambaye angefanya maamuzi ya kuchanja kitu ambacho hakijulikani. Hiki kinajulikana, kimehakikiwa, tafiti zote zimehakiki na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tuchanje kwa sababu ni salama, kwa sababu ni salama ya maisha yetu na ya wenzetu wa karibu yetu na jamii yetu kwa ujumla. Tuchanje, hakuna mashaka ya chanjo. Tuachane na kelele za propaganda ambazo kule vijijini wanaita bush lawyers. Unakuta mtu yeye kila kitu anajua yeye, hajasoma medicine, hajafanya chochote kile cha maana kwenye ulimwengu wa sayansi, lakini anajipa mamlaka ya kuzungumza kuhusu mambo ambayo ni taaluma za watu. Ni jambo la aibu tukionekana kwamba tunaogopa chanjo kuliko korona. Nawaombeni wataalamu kama ilivyoelekezwa, wale watu wenye mahitaji, wale watu wenye magonjwa sugu wapewe kipaumbele. Kwanza wataalamu wenyewe wa afya watakuwa namba moja kuhakikisha kwamba wanapata chanjo, kwa sababu wanakutana mara kwa mara na watu wa aina tofauti tofauti, wakiwemo ambao kwa namna moja ama nyingine wameathiriwa na corona. Lakini pia wale wenye magonjwa sugu, kwa sababu wale wana hatari ya kuangamizwa na corona. Kwa hiyo ni muhimu wakapewa kipaumbele kupata chanjo hii kabla ya wengine.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Boniface Marwa amesema kuwa mkoa huo umepokea dozi 20,000 za chanjo, huku akitaja vituo vitakavyotumika kutoa chanjo hiyo.
Mkoa wa Simiyu tumepata mgao wa chanjo dozi 20,000. Ina maana dozi 20,000 zina uwezo wa kuwachanja wananchi 20,000 walio katika yale makundi ambayo tumeyataja awali: watumishi wanaotoa huduma za afya, watu wenye umri wa kuanzia miaka 50 na kuendelea, na watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea wenye magonjwa sugu. Mkoa wa Simiyu una vituo 18 vya kutolea chanjo hii ya UVIKO 19. Kila halmashauri ina vituo vitatu vitatu. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, mkoa wetu una halmashauri 6. Kwa hiyo 3 mara halmashauri 6 unapata jumla ya vituo 18. Na kwa haraka haraka tu vituo ambavyo ni vya moja kwa moja ni hasa hospitali zetu zote za halmashauri pamoja na hospitali yetu ya mkoa. Lakini kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo vimechaguliwa katika hizo halmashauri husika.
Akizungumza mara baada ya kupata chanjo hiyo, mkuu wa jeshi la akiba mkoani Simiyu Kanali Stanislaus Kamara amesema kuwa kuna umuhimu wa kupata chanjo hiyo ili kujiepusha na janga la corona.
Kutokana na maelekezo yaliyotoka ngazi za juu kwa Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi walio chini yake, wamesema kwamba chanjo hii ni muhimu katika kuokoa maisha ya mwanadamu kutokana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi ambaye na ni kiongozi katika mkoa huu, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais, nimeona kuna umuhimu na mimi kujitolea kuweza kuchanja na kuwashawishi vyombo vingine vya ulinzi na usalama navyo vishiriki katika chanjo hii ili tuweze kujiepusha na janga hili la korona.
Nikiripoti kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringiraki.